Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mchungaji, bwana, mimi nimeishi naye sana, nimempiga neno siku nyingi sana, lakini hajanielewa mpaka leo, lakini bado namuwinda winda. Baba Askofu Maasa, karibu.
Mheshimiwa kaka yangu na rafiki wa akili yangu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, msaidizi wa Mufti wa Zanzibar, maaskofu wenzangu mliopo na mashehe wote, jeshi la polisi, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wote ambao nisingeliweza kuwataja, lakini nisisahau Mufti wa Burundi ambaye nina hakika hajawakaribisheni wenyewe Burundi, ametukaribisha sisi wote wa Tanzania. Lakini pia ninaheshimu uwepo wa rafiki yetu aliyekuwa Mufti wa Kenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimetoka Arusha, nimekuja kwa jambo moja tu, mwaliko wa mwenyekiti wangu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Shehe Daktari Musa Salum, na mambo matatu ambayo nimekuja nayo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninapenda nitumie nafasi hii kumpongeza Shehe Daktari Musa Salum pamoja na pacha wake Mchungaji George Fupe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukimwakilisha naibu waziri mkuu, viongozi hawa wamefanya kazi kubwa sana. Hata sisi wengine, mimi leo ninaitwa katibu mkuu, lakini naomba nikwambie hawa viongozi wawili tulikuwa tunawatizama kwenye TV wakizungumzia juu ya maridhiano. Sisi Wakristo tulikuwa tumuelewi Fupe kwa sababu tulikuwa tunaona kuna uhusiano gani kati ya yeye na shehe. Wewe ni upande wangu najua, lakini nataka nikwambie kwa polepole uhusiano na utendaji wa Shehe Daktari Musa Salum pamoja na Mchungaji Fupe leo umesababisha mikoa yote ya Tanzania kuna jumuiya ya maridhiano na amani. Ni kwa sababu sisi huko hatupigi makofi, maana hilo tungelipigia makofi, lakini sijawasikia na sitaki nianzishe. Lakini mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni rafiki wa akili yangu, huwa ninapenda sana hotuba zako. Mtu akikuona unaongea saa ingine ukiwa mkali, lakini waliosoma psychology wakikutizama wataona huyu sio mkali mbaya, huyu ni ukali wa kulinda boma. Nataka nikwambie viongozi hao wawili wamekuwa chumvi nzuri sana ya mshikamano kati ya Wakristo na Waislamu katika nchi ya Tanzania. Jumuiya ya Maridhiano, tunakupongeza shehe wetu, tunakupongeza mchungaji wetu. Mimi leo ni kama vile bosi wako, lakini nataka nikwambie ni mnyenyekevu sana. Sitambi kwa sababu ya kuitwa katibu mkuu, wewe ukaitwa mkurugenzi wa mambo ya dini. Ni utumishi. Wewe ni senior kwangu, mmefanya kazi kubwa. Ninaomba nchi itambue mchango wa viongozi hawa. Mikoa yote ya Tanzania Jumuiya ya Maridhiano ipo ambayo inaunganisha Waislamu, Wakristo na viongozi wa mila. Lakini jambo la pili, mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuwashukuru wakuu wa mikoa yote Tanzania na wakuu wa wilaya zote Tanzania, ukiongoza wewe na mkuu wangu wa mkoa wa Arusha ninakotokea.
Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya katika kuunganisha Wakristo, Waislamu na viongozi wa mila, na lengo letu ni moja tu, si swala la kufikiri tunaweza tukaabudu pamoja kwa njia moja. Hiyo tumeongea na Musa daktari, hiyo ni kitu hatutegemei kwamba Wakristo na Waislamu waabudu kwa mfumo mmoja, si lengo letu. Lakini lengo letu ni nini? Ni kuona kwamba Wakristo, Waislamu, mila na desturi, tunaunga jitihada za serikali mkono za kuishi kwa amani. Takbir! Sasa hapo simeongea. La mwisho kabisa, ninaomba niseme hivi kwa ndugu zangu Waislamu wa Tanzania. Hivi karibuni mwenyekiti wangu taifa Sheikh Daktari Musa Salum aliniambia sasa tunahitaji kuvuka mipaka. Ziko nchi zilizotuzunguka hazina raha kama hii. Kongo wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Burundi wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Mufti ukituita tutakuja na shehe, tutawaunganisha pamoja. Naomba niseme hivi, Wakristo tuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwenu Waislamu kwa asilimia zote. Hatuna kiburi chochote sisi kama Wakristo kusema hatuna tunachoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Tuna mambo ya kutosha tunayoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Mchungaji Fupe, utakubaliana na mimi, vaa tu ya Waislamu ilivyokaa, tuna la kujifunza hapa, na mengine na mengine na mengine. Takbir! Lakini nimalize kwa kusema, na ninyi Waislamu muna ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwa kaka yangu Shehe na daktari. Mama yake aliyekaa pale ni mama yangu, na mama yangu ambaye amelala juzi ni mama yake. Huyu ni kama kaka yangu. Tukikaa na doktor sisi tunajiona familia moja. Waislamu mna kitu ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo, na sisi Wakristo tuna kitu ya kujifunza kutoka kwenu Waislamu kwa mustakabali wa amani ya Tanzania. Kaka yangu nakushukuru sana. Takbir.
Sema ashhadu. Hapa ndo tunasumbuana, iko siku. Baba Askofu, nakushukuru. Nakushukuru sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.